الحمد لله رب العالمين، والصلاة على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 22 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438, katika darsa ya talkhis sifat salati nabii sallallahu alaihi wasallam تأليف العلامة الألباني رحمه الله تعالى. Tulianza kuanzia darsa ya kikao kilichopita kuzungumzia tahrimu sala ila alqubur, haramu wa kuswali akimpelekea kaburi, na tukataja kuwa faslu hii ina masail mengi sana ambayo ni muhimu kwa kila Muislamu kuyafahamu, na biidhnillahi taala tutajaribu kueleza haya masail polepole ili yafahamike kwa dalili sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maelezo ya wanaovyuoni. Leo biidhnillahi taala masala ambayo tutayazungumzia hukmu sala fi masjidin fihi qabr, hukmu ya kuswali katika msikiti ambao ndani yake muna kaburi. La tajuzu salatu fil masajid allati fiha qabr, haijuzu kuswali katika misikiti ambayo ndani yake muna kaburi. Wayajibu an tumbasha alqubur wa yunqala rufatuha ila almaqabir al'amma ويجعل رفات كل قبر في حفرة خاصة كسائر القبور. Na ni wajibu yale makaburi yaliyoko ndani ya misikiti kufukuliwa, yale makaburi yaliyoko ndani ya misikiti kufukuliwa, kisha fupa iende ikazikwe katika makaburi ya Waislamu kama maiti wengine, na kila mfupa utazikwa katika kaburi lake hasa, lakini itatolewa iende ikazikwe pamoja na Waislamu wenzao. Wala yajuzu an yabqa fil masajidi qubur, wala haijuzu kubakia katika misikiti makaburi. La qabra wali wala ghair, si kaburi la wali wala kaburi la yoyote mwingine, haijuzu kubakia ndani ya msikiti. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم نهى وحذر من ذلك، sababu Mtume صلى الله عليه وسلم amekataza na kutahadharisha kutokamana na jambo hilo. Ala alyahuda wa nasara ala amalihim dhalika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalaani mayahudi na manasara kwa kitendo hiki. Wasabaqa an dhakarna ba'd an-nusus fi dhalika bima yughni 'an al-i'ad huna, tulitangulia katika darasa iliyopita kutaja nusus katika masala haya, hadithi za Mtume sallam, na yatosheleza, yani haina haja ya kurejelea tena. Suilat lajnatu daima lilifta, jopo la wanaovyuoni lajna daima wa mamlaka waulizwa. Muulizaji yasema qama ahlu baldatina bihadmi masjidin likay yu'idu binaahu, watu wasema wa kwetu, yani kule tunakotoka, wamevunja msikiti na sasa wataka kurejea kuujenga ule msikiti upya. Wakana hadha almasjid muqaman ala qabrin, na huu msikiti mwanzo ulikuwa umejengwa na kuna nini, kaburi, yani umejengwa kwenye kaburi. وبعد أن بدأوا البناء ارتفع هذا البناء على القبر, ulipojengwa lijengo la msikiti, lijengo likanyanyuka juu ya kaburi. Walam yadhauhu kharij almasjid, lakini ile kaburi hawakuliweka nje ya msikiti, wameliwacha ndani ya msikiti. Fama hukmu tabarru' lihadha almasjid, nini hukumu ya mtu kuchangia katika kujenga msikiti ambao ndani kuna nini, kaburi. وهل تجوز الصلاة فيه مع بنائه على القبر, na je yajuzu kuswali katika msikiti kama huu pamoja na kuwa umejengwa na ndani mna kaburi? Ile biashara ikawa ishakusha wakati wake, Allah akajalia khairi, Kaburi likaondolewa. Na wako ambao ikitokea jambo la kuwa kaburi lilikuwa limejengwa likavunjwa, nimeona bwana mmoja akizungumza maneno makali sana, akasema hii dini ya kuvunja makaburi ni dini ya mawahabi. Hii jamaa, hili neno wahabi nyinyi mlitumia tu yani bora ulitumia uharibu tu yani. Kitu kidogo wahabi. Kama huna hoja nyingine afadhali unyamaze. Asema hii ni dini ya wahabi. Tayeb, aina tadhhab bihadithi Ali ibn Abi Talib? Tena subhanallah, hadithi mpokea na Ali ibn Abi Talib na mashia rafidha na masufi wajifanya sana wao watukuza ahlul bait. Haya, Ali ibn Abi Talib apokea hadithi, amwambia Abi al-Hayyaj al-Asadi rahimahullah, ala ab'athuka ala ma ba'athani ilayhi an-nabi sallam alla tad'a qabran mushrifan illa sawaita, usiwache kaburi lolote lilonyanyuka isipokuwa utalipiga ulisawazishe na ardhi. Kwa hivyo huu ni wasia Mtume sallam alimpa Ali ibn Abi Talib, na Ali ibn Abi Talib akautendea kazi na akawahusia waliokuja baada yake. Sasa si wahabi, si sunna ya mawahabi, hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi pokewa na Ali ibn Abi Talib. Na kama wakweli waisome hadithi kisha waseme maana yake nini, na hadithi katika sahihi waseme nini hii hadithi, waisome kisha watueleze maana yake nini. Usiwache kaburi lilonyanyuka isipokuwa utalishukisha, uliweke sawa sawa shibri moja tu na ardhi. Kwa hiyo kuvunja makaburi yaliyojengwa ni sunna ya Mtume sallam, bali Mtume naha nabii sallam anil binai ala alqubur, hadithi wazi kabisa, amekataza kujenga juu ya makaburi, na ziko nyingi zi hadithi sana, yani hadi tawatur kama tutakavyosoma hapa mbele maneno ya Imam Suyuti rahmatullahi ta'ala alayhi. المهم اللجنة الدائمة أجابت إذا كان الواقع ما ذكر فلا يجوز التبرع لبناء هذا المسجد. Ikiwa waqi' ni kama ilivyoelezwa katika suala, haijuzu kutoa mchango katika kujenga msikiti kama huu, wala almusharaka fi binaihi, wala haijuzu kushirikiana na wao katika kujenga. Bimaana hata ukawa ni mfanyikazi wewe wajenga, usijenge, haifai kujenga. Wala tajuzu salatu fihi, na wala haijuzu swala ndani ya msikiti kama huu, bal yajibu hadmuhu, bali ni wajibu msikiti kama huu uvunjwe, ni wajibu ni msikiti uvunjwe. Suila Sheikh Abdullah ibn Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah عن الصلاة في مسجد فيه قبر فأجاب إن كان مبنيا قبل أن يجعل فيه قبر فينبش القبر. Ikiwa msikiti ulijengwa kisha kaburi likaja baadaye, yani lile kaburi likawekwa baada ya kuwa msikiti ushajengwa, ni wajib lile kaburi iwe litafukuliwa, kisha yale yaliyobakia katika zile sehemu za yule maiti aende akazikwe wapi? Makaburini. Fa in kana almasjid lam yubna illa liajli alqabr, ama ikiwa ule msikiti haukujengwa isipokuwa kwa ajili ya lile kaburi, yani kaburi lilikuwa pale kisha watu wakamsikiti, falmasjidu yuhdam, hapa hukumu ni kuwa msikiti ndio utavunjwa, msikiti utavunjwa. Wala yusalla fihi, wala haijuzu uswali ndani yake. لأنه ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه لعن الذين يتخذون المساجد على القبور، kwa sababu imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalaani wale ambao huchukulia misikiti juu ya makaburi. Wala tasihu salatu fi, wala sala haisihi katika misikiti kama hii. Wala tajuzu salatu inda alqubur, wala haijuzu watu kuswali kwenye makaburi. Li'annahu alayhi salam, nasawni alayhi salatu wassalam, naha ani salati fi almaqbara, Mtume sallam amekataza watu kuswali makaburini. Na ushahidi wa haya pia, Mtume sallam alipokuwa ataka kujenga msikiti wake, ile ardhi ilikuwa kuna makaburi ya nani? Ya washirikina. Ile ardhi ya Masjid an-Nabawi alipoinunua Mtume sallam ilikuwa kuna makaburi ya washirikina, yakafukuliwa yale makaburi, yale mifupa yakaondolewa, ndiyo kukasawazishwa ukajengwa msikiti wa Mtume sallam. Ingelikuwa yafaa Mtume sallam moja kwa moja angejenga juu yake, moja kwa moja angelikuwa amejenga msikiti wake juu ya makaburi yale.
Wajaba aidan, pia kajibu, almasjid alladhi buniya ala alqubur, msikiti wote ambao umejengwa juu ya makaburi, yajibu hadmuhu, ni wajibu kuuvunja msikiti kama ule. Ingelikuwa ni huku kwetu hukumu ikifuatwa itavunjwa mengi. Kuna msikiti mmoja pale waitwa Kandahar, ule wale jamaa wa vilemba va rangi ya green wale hata sijui masufi wa aina gani wale, hata masufi wengine pia huwakilia, yani wao kwa wao pia waona wao ni extremist katika usufi. Pale sehemu za wapi hapa Munz pale, ha waitwaje ule msikiti? Madina. Madina. Ule msikiti sisi tukiwa watoto wadogo tulikuwa tukilisha mbuzi pale kwenye makaburi. Nakumbuka vizuri sana. Umeingia sehemu kubwa sana kwenye makaburi. Bali baya zaidi hata ile hospitali iko juu ya makaburi, na kuna nyumba kule zajengwa, watu wajenga tu juu ya makaburi. Ya jamaa, wallahi kila mmoja wetu atakwenda kwenye kaburi. Hakuna ambaye kati yetu sisi ataishi milele. Nataka tufahamu yale ni majumba ya wale waliozikwa pale chini. Ndio maana tukienda tusema assalamu alaikum ahla diyar, yale ni majumba yao. Na mtu asijione yuko hai ana uwezo akafanya atakavyo katika makaburi ya Waislamu na kuwaudhi wale maiti. Kama vile wewe hupendi mtu akuingilie katika nyumba yako ukiwa hai, jua yale ni majumba ya wafu ambao wamezikwa pale chini na wawaudhi. Usione kuwa huwaudhi, wawaudhi kwa kitendo unachokifanya. Na ndio maana Mtume sallama akakataza watu kukaa juu ya nini? Kukaa juu ya makaburi. Akaharamisha kukaa juu ya makaburi. Lakini leo watu wafanya takavyo. Sisi tunahitaji ardhi. Sasa kwani maiti ni nini? Sisi tutajenga sisi. Jenga, kesho utakuja pia. Kesho wewe pia utakuwa mmoja wao. Kisha utakwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani tumeiba, tumeiba, tumeiba mpaka za maiti pia jamaa tutaka. Salala, hatushibi, mtashiba na mtanga. Law anna libni adama wadiyan min dhahabin la ahabba an yakuna lahu wadiyan walan yamla afahu illa turab. Na siku ile utakapojazwa mchanga ndio utasema tosha pale chini. Lakini jamaa wameingia msikiti ule ukaingizwa kwenye makaburi pale, alafu watu waswali bila wasiwasi. Ingawa yani la yustaghrab min almutasawwifa, sufia wafanya mambo makubwa kuliko haya, wafanya mambo makubwa, na sallallahu alaihi wasallam. Najua haya maneno yakasirisha, lakini ndio ilivyo dini yenu. Na lau kama tutakuwa vitabu vyenu mnavyozungumza wale masufi, subhanallah, subhanallah, kufur kufur baht ya akhi. Wao wasema ahli sunna wakithibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala wamfananisha Allah, si ndio? Sisi tuseme tumfananisha Allah, sema Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake zalingana na dhati yake yeye, hazifanani na yote katika viumbe wake. Lakini kuna yao kubwa zaidi. Kuna mmoja katika wao, sikumbuki kitabu gani, Sheikh Rabia amenukuu akataja, wasema Abdul Qadir Jailani alikuwa yuwatembea pamoja na Allah, wanshikana mikono kwenye ufuo wa bahari. Wallahi wasema maneno, billah alaikum ya jamaa, khafu Allah. Watu wazungumza, mbona haya hayazungumzwi na yako kwa masufi? Haya waseme. Mmoja atembea na picha katika ikhwa, asema muonyeshe picha, amwambia hii picha ya Abdul Qadir Jailani. Sema kuna mzee mmoja, na ni uongo, hakuna picha ya Abdul Qadir Jailani. Na Abdul Qadir Jailani rahimahullah hata hana mambo yote wanayozungumza wao. Yule ni mwanachuoni katika ahli sunna, wamsingizia tu kama vile mashia na wamsingizia Ali bin Abi Talib mambo hanayo. Asema muonyesha picha, amwambia huyu alijenga jahazi pamoja na Nuh. Abdul Qadir Jilani alikuwa na Nuh, walijenga jahazi pamoja. Sasa mimi nilikuwa ni jahil kweli, alikuwa hata sijasoma wala nini, yuko Europe huko Ireland, nafikiri alikuwa Ireland kule, wako kumbe kule pia hawakusalimika kwa watu kule. Akamwambia na picha ya Nuh iko wapi? Yule jamaa akakasirika. Yule amesema mimi nimemuuliza innocently, sikuwa eti namtaka kumtia dosari, namuuliza na picha ya Nuh iko wapi? Sasa uliza, asema sasa ikiwa huyu unao picha yake na alikuwa na Nuh, siwezekana kupatikana ya Nuh. Na huyu Nuh nani alikuwa mbora zaidi? Yule ni mtume, huyu ni walii. Sasa wewe ungetuletea yule mkubwa zaidi kuliko huyu. Asema yule bwana alikasirika, akawa hana jawabu la kujibu.
Huu pumbavu huu ndio sisi tufundisha watu tuwatoe kwenye huu pumbavu huu safihi huu. Sasa wewe kama unataka kubaki huko huko baki, lakini huu ujinga huu, hii dini hii ya ujinga ndio sisi tuwaita watu wawache. Hii si dini ya Allah, hii ni dini ya ujinga. Watu wamefanya ujinga ujinga wao kisha wakasema ni dini ya Allah. Si dini ya Allah. Abdul Qadir Jilani, mtasikia visa vya ajabu ajabu ama sufi na waimba wao katika dhikiri zao, madad ya Jailani. Hawa kwetu hata hawaelewi, wasema majadi ya majadi, majadi ni madad. Madad yani amiddana bil aun, tusaidie tuko na dhiki. Madad ya Jailani, madad ya Jailani, wasema hivyo madad madad madad, maana yake amiddana bil aun, yani tusaidie. Sasa huyu Abdul Qadir Jailani katika ile ambao wamzulia naye hayumo na mambo, wasema siku moja muridi wake alifiliwa na mtoto wake, mtoto akamwona na huzuni sana, akamwambia kuna nini? Sema bwana, anchukuliwa mwanangu ashafariki. Nani? Akamwambia saa ngapi hapo? Angoja. Eti akaanza kumfuata malakul maut mbio mpaka ampata. Anajibegi kubwa, ambeba roho zote za siku hiyo. Ambia sikiliza, nipe ile roho ya yule kijana pale, mregeshe. Ah, malakul maut astaghfirullah, wala hakusema hivyo, lakini wao wamsingizie. Akamwambia malakul maut, akamwambia amin, nishaamrishwa na Allah hii roho niichukue. Amwambia mimi nakwambia utoe. Yani hizi vituko hivi balaa. Akakataa, wakaminyana. Abdul Qadir Jilani akashika lile begi akapasua kabisa, roho zote siku hiyo zikaregea, watu wote wakafufuka siku hiyo. Mwacheka wallahi, hao masufi wana aibu hao, nyinyi msione waona haya, hao kwetu hao mfano tu, hawezi kusema ya mambo. Wakule wale wenyewe wenyewe wazungumza hizi story kwa wale wajinga wenzao, lakini leo ati uje useme usufi huu hapa, hata ule msufi wenzako atakwambia sasa waharibu wewe. Mambo gani sasa hizi mvisa hivi? Eti malakul maut akaenda kumshtaki Abdul Qadir Jailani kwa Allah, a'udhu billah. Akamwambia kipenzi chako Abdul Qadir Jilani amenipokoa na roho zote zimeregea. Astaghfirullah, ta'ala Allahu amma yaquluna 'uluwan kabira. Eti Allah akamwambia malakul maut, wewe ulikuwa utakiani si ungempa ile moja, angalia sasa tunzikosa zote. Zote zimekwenda. Ilikuwa umpe ile moja yatosha, sasa zinarudi zote. Hii jamani ni dini, hii ni dini. Wakatae, tutonyesha katika vitabu vyao wazungumza maneno, na kuna makubwa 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 mengi, alhamdulillah, katika vitabu vyao wao wenyewe wamezungumza. Wachana na hawa kwetu hawa pilau na biriani tu, hawaujui usufi pia, wengine hata hawafahamu, wengi wao ni hivyo. Au usufi wao ni maulidi maulidi, tima tima basi. Kuna mengi hawajui, lakini kuna mengi wayafanya ambao ni maovu, kama yale madhikiri ya kukohoa wanayoyafanya, sallallahu alaihi. Dini gani? Wallahu almusta'an. Turudi hapa. Hii ilikuwa ni katika kuwaeleza masufi na namna wanavyojitetea wao. Njia moja tutajitetea kwa sababu hakuna hoja, mtu wa batil hana hoja. Atishii waqul jaa alhaq wama yubdi'u albatil wama yu'id. Wallahi ukiwa na yaqini kuwa ni haki unayozungumza, qala Allah qala rasul, aruke juu ashuke chini mtu wa batil. Allah asema waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa fasbir inna wa'da Allahi haqq wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Msitutie hofu, tutafanya. Hii si dini ya Allah, si dini ya Allah. Na leo kuna mpaka wasaili za tawasul ndio zazidi kuonyesha mambo ya ajabu wanayofanya. Kwa kuta mtu yuala kinyesi cha shekhe wake. Haya, nendeni mkaone kwenye ma YouTube waonyesha. Kisha ukiwaambia sema ile ni yule tu amfanya, si mimi. Ah, basi sema basi masufi wengine wabaya kama yeye kweli. Zungumza. Takabarka.
Chukue kohozi utatemewa, uombe hii baraka ndani yake. Yani ajiweka yeye daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa Mtume sallama jasho lake likuwa watu yatabarakuna bin nabi sallam bidhati nabi sallam. Hii ni hasa kwa Mtume sallam, wala kuna sahaba yote alitabarak na Abu Bakar wala Umar wala Uthman wala Ali wala yote katika masahaba, hakuna yote alifanyika isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqat alayhi salatu wassalam. Kisha hii ndio ihtiram kwa Mtume sallam, kumfananisha huyo aliyokuwa hapo na Mtume sallam. Hamkuona juzi amekuja hapa Kenya yule Bahafidh akawa yuwatawadha, watu wameketi wameweka buli chini yake, sijui kama ndishi, yuwatawadha eti wayachunga yale maji, kisha yale maji sijui wamekwenda kuyafanyia nini. Shauri zenu, ikiwa kuna kipindupindu kikawapata, shauri zenu, ikiwa kuna nini, shauri zenu. Lakini mwenye akili timamu ambaye afahamu dini yake kisawasawa hawezi kufanya mambo kama hayo. Tayib. والمنقول عن الصحابة وهو الإنكار على من صلى أو دعا عند قبر. Kile kilichopokelewa kutoka kwa masahaba ni kuwa wao walikuwa wakikataza mtu kuswali kwenye kaburi na kuomba kwenye kaburi, kumuomba yule maiti ama kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuitakidi kuwa ile sehemu ya kaburi na nini ina baraka, pia wamekataza, ingawa hukumu za tofautiana. Wakafa bifi'li as-sahabati hujja idha istaqarra anhum fi'l au tark ma'a qiyam al-muqtada, na yatosheleza kitendo cha masahaba kuwa ni hujja. Kitendo cha masahaba ni hujja kama ikiwa kile kitendo kimestakiri kwa wao ama kuacha kile kitendo pamoja na kuwa muktadha upo, wakawacha wasifanye, basi hiyo haifai. Ilikuwa waweza kujenga msikiti katika kaburi la Mtume sallam masahaba, lakini hawakufanya hivyo kuonyesha kwa kitendo hakifai. فعن أنس قال قمت يوما أصلي وبين يدي قبر لا أشعر به. Siku moja nimesimama na swali na mbele yangu kuna kaburi, mimi sijui kama ni kaburi. Fanadani Umar, alqabr alqabr. Umar akaniita akaniambia kaburi, angalia kuna kaburi mbele yako. Fadhanantu annahu yani alqamar, nikamini nikasikia kama sema alqamar alqamar, kumbe sema alqabr alqabr. Faqala li ba'd man yalini, wale ambao walikuwa karibu na mimi wakaniambia inma yani alqabr, akusudia ni kaburi. Qala fatanahaitu anhu, nikaondoka pale mahali, nikaondoka pale mahali kuna kaburi. والحديث هذا رواه البخاري تعليقا والبيهقي والبلاهي. فهذا يدل على أن المستقر عند الصحابة تحريم الصلاة عند القبور. Hili ni jambo ambalo hii yaonyesha wazi athar kuwa ile qaul ambayo imesqir baina masahaba ni uharamu wa kuswali kwenye makaburi. ولما كان هذا هو فقه الصحابة في المسألة، وهي ndio fiqh ya masahaba katika mas'ala, دفنوا رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجرة عائشة، walimzika Mtume sallam katika chumba cha Aisha, hakuzikwa msikitini Mtume sallam. Kuna tofauti talbisa sasa, mbona masahaba wanamzika Mtume sallam katika msikiti kama haifai? Walimzika katika chumba cha Aisha radhiyallahu anha. ولما كان هذا هو فقه الصحابة في المسألة كما ذكرنا، دفنوا رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجرة عائشة خلاف ما اعتادوه من الدفن في المقبرة لئلا يتخذ قبره مصلى. Kinyume na vile walivyozoea, walikuwa wakizikana kwenye makaburi, lakini kwa ijmaa ya masahaba wakamzika Mtume sallama katika chumba cha Aisha radhiallahu anha, kuchelea isije watu wakajenga msikiti wakiwa watampeleka nje. Waqad sarrahat Aisha bihadhihi al'illa, na Aisha akataja sababu ya kumzika Mtume sallama ndani ya chumba chake radhiallahu anha wa an abiha, fi annahu laula khashyat as-sahaba أن يتخذ الناس قبر النبي صلى الله عليه وسلم مسجدا يصلى عنده لأبرزوا قبره، أي لدفن في المقبرة وصار قبره ظاهرا للناس كالقبور الأخرى. لو كما سيما صحابة kuchelea kuwa kaburi lake litajengewa msikiti, wangelimtoa Mtume sallam na kumzika kaburini kwenye makaburi kama walivyo wengine. ولكن لمخافة أن يتخذ الناس قبره صلى الله عليه وسلم مصلى أجمع الصحابة على دفنه في بيته لسد الطريق على من يريد أن يبني عليه مسجدا أو يصلي عند قبره. Kwa sababu ya kuchelea hilo kuwa watu watakuja kujenga msikiti katika kaburi la Mtume sallam, Masahaba kwa ijmaa yao wakamzika Mtume sallama ili kuzuia njia watu kama wao. Na wakati wa Umar al-Khattab radhiallahu anhu, hadha thabitun anhu, al-athar thabit, alipotaka kuupanua msikiti wa Mtume sallam aliupanua kwa upande ambao si wa nini, si wa kaburi la Mtume sallam, akalaisa ila al-qabri sabil, hakuna njia huku ya kuelekea kuupanua msikiti upande wa nini, upande wa kaburi la Mtume sallam, mpaka masahaba wakafa wote. Katika daulatul Umawiya ndio wakauingiza msikiti, na maulama walikataza ili jambo, lakini wao wakajaribu kuweka zile kuta za kuzuia watu kuweza kufikia kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tutakuja kuizungumzia mbele insha Allah taala. والقول بتحريم الصلاة عند القبور ورد عن جمع من الصحابة والتابعين كأنس وعبد الله بن عمرو والحسن العرني والمسيب بن رافع وخيثمة ابن عبد الرحمن المدني وإبراهيم النخعي وابن سيرين ومكحول. Wote katika masahaba na tabi'in walikwenda kuwa ni haram kuswali katika msikiti au una kaburi ama kuswali katika makaburi. ومن أعظم إلا تحريم الصلاة عند القبور أو في مسجد فيها قبر اتفاق أئمة الإسلام على ذلك. فمن المعلوم أن الإجماع حجة شرعية، إجماع حجة، نكون اتفاق بين wanavyuoni ya uharamu wa kuswali kwenye makaburi. Na la kushangaza aliyenukuu ijma' hii ni al-Imam As-Suyuti rahmatullahi ta'ala alayhi. Al-Imam As-Suyuti sahibuhum, ni wao wamfuata kwa kuwa amewahalalishia maulidi, wakamfuata Suyuti rahmatullahi alayhi. Na hapa pia Imam Suyuti azungumza, ni mujtahid, ni alim, lakini alikuwa sufi rahmatullahi alayhi. Al-Imam Suyuti yasema بعدما ذكر صفة الزيارة الشرعية فقال ما نصه, baada ya kutaja sifa ya namna ya kuzuru makaburi ambayo sheria imeamrisha, kisha akasema wama siwa dhalika min almuhdathati kas-salati indaha watikhadhiha masajid wa bina'i almasajid 'alayha, kinyume na hayo niliyoyataja katika mambo ya uzushi kama kuswali katika makaburi, kuichukulia misikiti, kujenga misikiti juu yake. Faqad tawatara an-nusus 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam bin-nahi 'an dhalika, zimekuja nusus mutawatira kwa njia nyingi katika makatazo ambayo Mtume sallam amekataza juu ya hayo tuliyotaja. Wataghlidh ala fa'ilihi, na kukemea na kutaja maneno makali dhidi ya yule mwenye kufanya kitendo kama hiki. Fa amma bina'u almasajid 'alayha wa ish'alu alqanadil wash-sham' aw as-suruj 'indaha faqad lu'ina fa'iluhu kama jaa 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Ama kule mtu kujenga misikiti juu ya makaburi na kuwasha makandili, mishumaa, taa juu yake, wamelaaniwa wenye kufanya kitendo kama hicho. Kataja wamelaaniwa. Wasarraha ammatu ulama at-tawaif bin-nahi an dhalika, wakataja wazi wazi wanaovioni amma uharamu wa hili jambo na makatazo hili jambo, mutaba'atan lil ahadith alwaridati fi an-nahi an dhalika, kwa kufuata ahadith zilizokuja kukataza kitendo kama hiki. Wala raiba fil qat'i bitahrimihi, na hakuna shaka kukata kuwa ni haramu kitendo kama hiki. Thumma dhakara hadith Jundub radhiyallahu anhu. Waman khalafa haula'i al-a'imma fakhilafuhu mardudun alayhi, yoyote mwenye kuwa khalifu wao wanaovioni, ile kuwa khalifu kwao huyu bwana atarejeshiwa mwenyewe ile khilafi yake. لأنه خالف الكتاب والسنة وما سار عليه السلف الصالح أصحاب القرون الثلاثة المفضلة الأولى وأتباعهم على الحق، جعلنا الله سبحانه وتعالى منهم. Sababu kwa kitendo kama hiki mtu akikanusha haya atakuwa amekhalifu Qur'an na Sunna na waliofuata wale wema waliotangulia katika masahaba na tabi'in na aimma mpaka waliofuata leo katika haki. Yote mwenye khalifu amekhalifu ijmaa yao, sallallahu alaihi wasallam. Kuna tambihi nitakuja kuieleza kesho inshallah, naona wakati umesonga. Hii maudhui imefanana fanana sana na kutajwa masufi hapa ndani, sababu wao ndio mara nyingi wa wakhalifu katika hili, alafu walichukulia ni jambo dogo sana.
Walichukulia ni jambo dogo sana. Na wako wale ambao huja wakasema mambo kama haya bwana, situungane tutuwasahau haya mambo. Hatuwezi kuyasahau. Mambo ambayo ingia ndani yake laana, la laana, shirk, bid'a, la. Wacha shirk, wacha bid'a, wacha mambo haya ambayo Mtume sallallahu alayhi yakataza, kisha njoo tutakaa pamoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, bihablillah, si wa'tasimu jami'an, wa'tasimu bihablillah, alquran was sunna ala alhaq. Watu wa kitu kimoja katika haki, hawawi kitu kimoja alafu iwe ni kama vile Mayahudi, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Haiwezekani tuwe kitu kimoja wakati nyoyo zetu tuchukiana ndani nyoyo zetu. Huo umoja huo ni wa nifaq, si wa kweli. Na afadhali yule anayekuambia ukweli ya kuudhi kweli, fanya subra, lakini tizama yale maneno ni kweli ama si kweli kwa dalili na sunna na fahamu ya wale wema waliotangulia. Ukiketi chini makini utafahamu. Na mara nyingi wao husema ndio hawa ndio walikuja baadaye, zamani ilikuwa hapa masufi tu, sisi tulikuwa sote, hata sisi tulikuwa na nyinyi, lakini tukaona haki tukasema tuifuate, na nyinyi pia fuateni haki, kwa nini muikatae? Alafu si kuwa eti asli masufi, asli ya huku kwetu ilikuwa watu hawajui sunna, lakini zamani watu wafuata sunna tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wafuata sunna. Sasa sisi kutoijua haimaanishi kuwa hii ni dini mpya. Hii ndio dini yenyewe ambayo yasema wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mambo ya maulidi na ya maulidi hakuna mfano, ama kulikuwa na mambo ya kufanya maitima hakuna, kulikuwa na mambo ya bid'a ya kujenga misikiti kwenye makaburi hakuna. Sasa dini ya nani ni mpya? Hii inayosema turudi kama alivyokuwa Mtume sallam, ama hii ya kuleta mambo mapya ambayo hakuwa nao Mtume sallam na masahaba? Fama haula alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Sallallahu alhidayata, sallallahu alafiyata wassalam. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.